Naam, bila shaka buheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV, karibu sasa katika Kurasa dakika chache za kuangazia machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu Jumapili ya hii leo. Tuanze kuangazia Kurasa kwa hili. Utafiti uliofanywa katika wilaya 18 za Tanzania na taasisi ya utafiti ya masuala ya ushiriki wa vijana katika siasa nchini TEDRO unaonyesha kwamba asilimia 82 ya wananchi waliohojiwa wanapendekeza rais kijana. Akitoa matokeo ya utafiti huo leo jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa taasisi hiyo Bwana Jacob Kateri amesema wananchi wamekuwa na imani na vijana kutokana na kimtizamo kuonekana kwamba wanaweza kusimamia ahadi zao kwa wananchi.
Utafiti huu umeenda mbali zaidi tukiwatazama vijana na ambisheni za urais. Matokeo yanaonyesha kuwa wapo tayari kukubali matokeo yanaonyesha kuwa wananchi wapo tayari kukubaliana na rais kijana endapo vyama vya siasa vitapendekeza mmoja wa wanasiasa vijana katika nafasi hiyo. Kukubalika huko kumepokelewa kwa viwango tofauti, ambapo asilimia 82 wamesema hatakubalika, asilimia 11 wamesema hatakubalika.
Tuendelee na Kurasa. Hali za afya kwa wafanyabiashara wa soko la Mabibo jijini Dar es Salaam nchini Tanzania zipo hatarini kufuatia kuwepo kwa mfereji wa maji taka na hivyo kusababisha harufu mbaya kwa wananchi na wafanyabiashara wanaofika sokoni hapo. Wakizungumza na Kurasa hii leo, wafanyabiashara hao na wakazi wa eneo hilo wamesema licha ya viongozi wa soko hilo pamoja na uongozi wa serikali ya mtaa huo kuiona hali hiyo, lakini hakuna jitihada zozote zinazochukuliwa za kuziba mfereji huo unaotiririsha maji taka.
Hasa kwa eneo la soko sio hali nzuri, kwa sababu hali hii maji haya yamechanganyika na maji mengi, maji ya kiwanda, maji ya chooni. Kwa hiyo ukizingatia mazingira ya hapa tulipo, kuna watu wengi, kuna watu wanafanya biashara za chakula, biashara za matunda, pana mkusanyiko wa watu mbalimbali. Kwa hiyo kwa hali hii nadhani kama mnavyoiona ni kero.
Inasababisha maji kama haya hapa yanawasili watu kibao mtaani, hata sio hapa tu, hata mabondeni, watu wanaishi bondeni huko. Maji haya siku za Jumapili na Jumamosi, siku za Jumatatu hadi Ijumaa ni maji ya njano inatoka, afu inatoka haiendi mabawani huko, inaenda inapita moja kwa moja hadi mitaani kwa watu huko, inaingia hadi nyumbani kwa watu, vyumba kwenye watu ambao wenye nyumba zao ziko chini chini hapa. Lakini sisi kama sisi inatuasili kwa sababu gani? Inatuasili kwa kuwa sisi tupo hapa kazini, hapa ndo watu, kila watu ndo kwenye makazi yao wanaotafuta biashara. Maji kama hii inawasili watu kibao sana, najua. Mimi mwenyewe naniasa kwa sababu harufu mbaya inaweza kaivuta, inaweza kavuta, unapata magonjwa aina mbalimbali.
Hii hali kwa kweli sisi inatuathiri sana hapa, kwa sababu sisi unavyoona hapa ndio kwenye shughuli yetu ya kazi ya kila siku. Tunafika hapa asubuhi mpaka jioni tunashinda hapa. Sasa hii hali kwa kweli unavyoiona hapa leo, hapo mtaro kwamba leo umepungua kutoa hivyo. Lakini kuna siku ambazo unacheua mtaro hapa, kwa kweli inakuwa ni shida sana kukaa hapa. Sasa kwa kweli tunasema kwamba hii ni kero sana kubwa kwetu sisi yani. Sasa hawa ambao wanahusika na hili wanatakiwa waliangalie swala hili, kwa sababu inatuathiri hapa, ni mkusanyiko wa watu hapa, asubuhi kote kunajaa watu hapa.
Na tuhitimishe Kurasa kwa hili. Wakazi wa mtaa Mkunduge Tandale katika barabara ya Chama kwenda Mwananyamala jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wameiomba serikali kuharakisha ujenzi wa barabara hiyo kabla ya kuanza kwa mvua za masika ili kuwaepusha na mafuriko ya mara kwa mara wakati mvua hizo zinaponyesha. Wakizungumza jijini Dar es Salaam leo, wakazi hao wamesema serikali imemwaga kifusi kwa ajili ya kuanza kwa ujenzi wa barabara, lakini iwapo ujenzi huo utachelewa, kuna uwezekano mkubwa mvua zikanyesha na hali ya kujaa maji hadi mafuriko katika mtaa huo ikajirudia.
Mimi kwa mtazamo wangu kwamba japo vifusi vimemwagwa, lakini barabara kwa kweli bado imekuwa ndogo. Na nashangaa waliweka alama kwamba wanataka kuvunja, lakini TPA wamerudi tena wanasema nyumba hazivunjwi, kwa hiyo barabara itaendelea kubaki hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi sioni sababu ya kujaza kifusi wakati barabara ndogo. Itakiwa barabara ipanuliwe, itengenezwe kwa ufasaha zaidi, lakini sasa TPA ndio wamekuja wamesema kwamba hawavunji tena nyumba, kwa hiyo barabara itaendelea kubaki kama hivi. Na kama hivyo unavyoona kijikaravati kilichowekwa ndio hicho, na hapa ni maji, nafikiri kama mnavyoona kwenye TV maji kibao. Kwa hiyo hatuelewi kwamba itakuwaje kipindi cha masika.
Kwa ujenzi huu wa barabara ninavyoona, kama watajenga kwa kuzingatia hivyo viwango kulingana na ile eneo namna lilivyo, unaweza kukaa kama ni mkombozi kwa wananchi wa eneo hili, kwa sababu kama unavyoziona hizi nyumba kwa kipindi cha masika panajaa maji kiasi kwamba hapa panakuwa hapapitiki.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu Jumapili ya hii leo. Kesho je, yapi yatajiri?
Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote waliofanikisha Kurasa, jina langu Steven Mumbi, nikutakia utazamaji murwa wa vipindi bomba na makini vya mwishoni mwa juma kutoka hapa EATV.
Kurasa imedhaminiwa na Tigo.